Habari, kwa jina naitwa Yusuf, ni mshauri wa afya, na siku ya leo nataka niuzungumzie athari ya ugonjwa wa yabisi au kwa kitaalamu tunasema ugonjwa wa arthritis, au kwa lugha nyingine tunaweza kusema ugonjwa wa maumivu ya viungo. Ugonjwa huu umewakumba watu wengi sana, haijalishi ni umri gani, japokuwa kipindi cha nyuma ni ugonjwa ambao ulikuwa una target sana watu ambao walienda umri, lakini sasa hivi ni kwamba rika zote zinaenda unawezekana kupata ugonjwa huu. Na ugonjwa huu una athari kubwa sana, japokuwa watu wengi wanaweza kuona wa kawaida kwa sababu wamekuwa nao kwa muda mrefu, lakini ugonjwa huu ni athari yake ni kubwa sana. Kwa hiyo katika video hii nitazungumzia athari kubwa za ugonjwa wa yabisi. Kabla sijaanza kuelezea athari hiyo, ningekuomba ubofye kidude cha subscribe na pamoja kidude cha kengele ili kutoweza kupitwa na nakala zetu mpya pindi tunapoziposti. Athari kubwa kwanza ambayo utakayopata unapozidi kuchelewa kutibu ugonjwa huu wa viungo ni kupata maumivu makali sana ya viungo. Kwa hiyo unaweza kupata maumivu makali sana katika viungo vyako ambavyo vimeathirika, inaweza ikawa labda ni mgongo au kiuno au nyonga au magoti, ukawa unapata maumivu makali kiasi cha kwamba unapoamka asubuhi unashindwa kufanya shughuli zako, unashindwa kuchuchumaa, unashindwa kutembea kutokana na maumivu yake yanavyokuwa makali. Na athari nyingine ya pili kwamba ugonjwa huu una mtindo wa kuharibu mishipa ya fahamu, na inapoharibia mishipa hii ya fahamu ndipo pale utapoona unapata ganzi kali ambayo isiyokuwa na mfano. Unapoona umepata ganzi katika miguu yako au mikono, basi ujue kwamba ugonjwa huu ushakuletea athari hiyo ambayo imeathiri mishipa yako ya fahamu. Hiyo ni athari ya pili. Lakini athari ya tatu kwamba ugonjwa huu unapozidi kuendelea inaweza kupelekea kuanza kutumia magongo, kitu ambacho sio kizuri. Unaweza kutumia magongo au kuweza kutumia wheelchair kutokana unakuwa unashindwa kusimama, kushindwa kutembea kutokana na maumivu makali ambayo unayopata. Kwa hiyo hiyo ni athari nyingine unayopata. Na athari nyingine ya mwisho ambayo unapozidi kuchelewa kwa kutibu ugonjwa huu inaweza kusababishia ulemavu wa milele. Kwa hiyo unaposhindwa kutibu, athari yake ni kubwa, inakupatia ulemavu. Na ndio kama ushawahi kuwaona watu wengi ambao walikuwa walishawahi kulalamika matatizo ya viungo, lakini wanapofikia katika umri fulani unakuta wanashindwa kutembea kabisa, kwa wazo kutembelea wheelchair au kutembea na magongo. Ni kutokana wamekuwa na ugonjwa kwa muda mrefu, lakini hawakuweza kupata tiba ya uhakika ili kuweza kutatua changamoto hiyo, na hivyo imeweza kuwapelekea wao kuwa walemavu. Lakini athari nyingine pia, unaposhindwa kutibu ugonjwa kwa mapema inaweza kupelekea kufanyiwa upasuaji na kuwekewa viungo vya bandia. Nachukulia mfano labda katika magoti yako ndio yameathirika na ugonjwa huu, unaposhindwa kutembea sasa inabidi kwamba hatua ya mwisho ni kufanyiwa upasuaji. Kwa hiyo unapofanyiwa upasuaji utawekewa viungo vya bandia ambavyo ni viungo vya chuma, lakini pia ukiwekewa sio kama ndio umetatua tatizo, bali utakuwa unaishi kwa masharti kwamba kuna vitu utakuwa unashindwa kufanya kutokana na vile vitu ambavyo umewekewa, lakini pia utakuwa unapata maumivu ya kila mara ambayo hayatoisha. Kwa hiyo jambo zuri ambalo nakushauri kama wewe umekumbwa na changamoto hii kwa muda mrefu, na kushauri ni vyema ukaanza tiba mapema kabla hujakumbwa na athari hizi nilizozielezea, kwa sababu ugonjwa huu ni hatari sana. Japokuwa watu wengi wanalalamika kwamba wanatamani kuanza tiba lakini gharama ni kubwa. Ni kweli kwamba gharama ni kubwa, na ugonjwa huu tiba zake gharama zake ni kubwa tofauti na tiba zingine. Unapoenda hospitali unapopata gharama za unafuu, mara nyingi tiba za hospitali hazisaidii kutatua tatizo, bali ni za kutuliza tatizo, na tiba za hospitali ni tiba za kutuliza maumivu, na ndio maana gharama zake ni nafuu sana. Kwa hiyo kwa ushauri wangu, anza tiba mapema, anza kutatua changamoto hiyo kabla haijakuletea athari kubwa, kabla hujaanza kushindwa kufanya shughuli zako, kutembea au ukaja kuwa mlemavu. Kama wewe umekumbwa na changamoto hiyo kwa muda mrefu na ungependa tukusaidie, ni habari nzuri sana kutoka tuna programu ya tiba lishe ambayo itakayokusaidia kutibu ugonjwa wa yabisi, na programu hii utatumia ndani ya miezi 3 mfululizo na ugonjwa wako utapona kabisa. Hata kama umehangaika kwa muda mrefu, umejaribu kutumia tiba za hospitali bila mafanikio mazuri, ukitumia programu hii itakusaidia kabisa kuweza kupona kabisa changamoto yako. Na ni programu ambayo imewasaidia watu wengi sana kutibu matatizo ya viungo kama vile mgongo, nyonga, kiuno, magoti, shingo, na sasa hivi wameweza kupona na wameweza kufanya shughuli zao bila maumivu tena. Na hata wewe ukitumia programu hii pia itakusaidia kwa 100% kuweza kupona. Ili kupata programu hii unachotakiwa kufanya ni kuwasiliana nasi kupitia namba hizo hapo chini, na programu hii gharama yake ni shilingi 260,000, ambapo unapata tiba lishe za kutumia ndani ya mwezi mzima, na pia tutakupa utaratibu kwamba ni vyakula gani ambavyo unatakiwa kuvitumia, na endapo kama labda Changamoto yako imetokana na uzito kwa mkubwa, tutakuunganisha katika darasa bure kabisa ambayo tunatoa elimu jinsi ya kupunguza uzito ambayo itakusaidia kupunguza uzito kwa kutumia lishe. Kwa hiyo ili kupata programu hiyo na kupata tiba lishe za kusaidia kutibu ugonjwa huu, unachotakiwa kufanya ni kuwasiliana nasi kupitia namba hizo hapo chini.